VOT Media tumechangamka.
Yes bwana, hii hapa ni battle pia Simba na Yanga au vipi? Tuko na Dozinene ana represent Simba Sports Club, lakini pia tuko na Ton Swags.
Che, che, to the
Maniga Tonso.
Yeah.
double zero one nation man.
Nawakilisha Yanga.
Yeah man.
Yeah.
Aziz Ki huyu.
Yeah.
Umemkamatia mtoto Mobeto.
Mama pale ametulia, mama Mobetto, si unajua
Mobeto.
Hebu mchane kwanza Mobeto.
mama Mobeto chuchu saa sita Azizi
Wewe ndo Aziz Ki. Hebu muimbie Mobeto kwanza tusikie.
Mama Mobeto nisikilize, Azizi Ki nimefika mimi nikumalize, nimebaki hapa Yanga kisa wewe, sasa usije niache ukapitiwa na mwewe.
Yeah.
Ah.
Wewe mama da Hamisa Mobetto, nitakulinda kwa bunduki hata kwa beto.
Yeah.
Na we mwenyewe na kono ulivyo special, sio mtumba, maana mimi nakupenda mchumba.
Chu.
Hata mahali inanitolea timu so kiwanda, lafu naitanipa paka nyumba. Wewe mama, I say mama Mobeto, nakuja nakuvizia, nakuja kesho hapo yani petu, yani mimi sipigi nyeto, si
Yeah.
Yeah.
unajua basi navokona noko special, yani wewe mama, yani nimekuja Yanga, haina noma kwako, mimi nakuja tu nimepanda.
Yeah.
Hasa huko nyuma da nanivutia, afu kitandani mwenyewe unavosinzia unaningia kwenye moyo, wewe sio mchoyo, yani unanivaa vizuri kama tu loyo, unavonifiti wewe mama tu Mobeto.
Chu. Yeah.
Ngoja niende mazoezi, nitakucheki kesho. Yeah, mama Mobeto.
Bwana, big shout out kwa Aziz Ki wa Tongo.
Azizi Ki.
Umenielewa vizuri eh?
Yeah.
Yeah.
Kutokea pale Buzuruga kwa wananchi
Oa.
Yeah.
anaitwa Ton Swags ana represent Yanga. Dozinene pia ana represent Simba. Moja kati ya kitu ambacho kilitrend sana kwa mnyama Simba au vipi?
Yeah.
Yeah, ni kuhusiana na Kibu D, Kibu Dennis.
Yeah.
Alafu nikikuangalia una muonekano fulani hivi wa Kibu Dennis, au sio bwana?
Yeah.
Haina noma. Sasa yeah.
Sasa ngoja kwanza. Kabla hujamruhusu kwenda kuchana kama Kibu D, kuna story ambayo ilitembea sana.
Yeah.
Wadau ambao mnatutazama pia kupitia VOT Media mtatusaidia.
Yeah.
Wakati Kibu D inasemekana alikuwa ameenda ni wapi? Ni Norway.
Yeah, ilikuwa ni Norway.
Wanasema eti alikuwa Nyashishi pale aliponunua kiwanja. Pengine labda Doz Nene ulikuwa umekatiza katiza pande za Nyashishi na nini, machizo ka confuse wakasema labda ndo wamemwona Kibu D na nini.
Yeah. Ni
Lakini story ambazo zilienea pia ni kwamba eti wakati Kibu D anatajwa kwamba yupo Norway kwenye trial ya msimu wa 2024-2025, wanetu pia walimuona pande za
yeah.
Walimuona Nyashishi, itakuwa labda ni Dozinene.
Nyashishi.
Hawaliniona.
Yeah.
Alikuwa ananunua kiwanja.
Huenda waliniona Dozinene Kibu De.
Yeah.
Yeah.
Okay, haina noma mzee. Simba iko pale au vipi bana?
Yeah.
Waambie wananchi kwamba sisi msimu huu au vipi tumejipanga. Mo Dewji anafanya kitu ambacho amekifanya kuhakikisha kwamba yule mwali sasa tunampokonya kutokea kwa wananchi, kwa sababu hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanya.
Yeah.
Yeah, alafu cha kukumbuka tu we ni Kibu D.
Yeah. Kibu Dennis.
Yeah.
Yaani Kibu, umesikia Kibu? Muhakikishie Mo Dewji kwamba wewe, kwa sababu kuna watu ambao walisema Kibu hana nidhamu, Kibu si hivi na hivi, hivi na hivi. Sasa hapa ni kama namhakikishia Mo Dewji kwamba bwana, mimi nitafanya kazi, umenielewa vizuri, nitaifanyia kazi kubwa Simba mpaka nitahakikisha inabeba kikombe msimu huu.
Yeah.
Kwa Mo Dewji, lakini pia kwa mashabiki wa Simba. Hebu Kibu waaminishe kwamba DJ tuzetu.
Yeah. Okay.
Kibu.
Waambie wananchi kwamba timu yangu Simba wakija watakuwa wameyatimba magoli ya kutosha chini ya Kibu Dennis. Napiga chenga na wala sichezi tennis. Niko makini muda wote golini, napiga tu mashuti na kila shuti kambani. Wanatambua hata tajiri Mona mwahidi kwamba huu msimu tutabeba ndoo, ni kupiga tu magoli kasamata, magoli mengine tunapiga tu kwa tikta.
Wewe.
Wanatulia na wanatujua pia jinsi wanavyoshangilia, shabiki wanafurahia, piga tu machenga huku vyenga vya kutosha. Ukija vibaya si tunakukalisha dikilumba. Mbona pamba wanatambua tukifika hapo, sisi wazee wa kuchambua ni magoli na kufunga tu kwa moli.
Sure. Yeah.
Wanatambua jinsi tunavyosakata boli ni ngoli, kila kitu tu kwa moli, tunavyopita yani kama tunacheza glory.
Wewe.
Yeah.
Yeah.
Sema Kibu.
Kibu, sema Kibu, sema Kibu, Kibu de, sema
Sema Kibu. Sema Kibu. Kibu. Sema Kibu.
Che, che, che.
Kibu, sema Kibu, Kibu de, sema
Mkandaji. Sema Kibu.
Oje, oje,
Kibu. Ni kupiga.
Mkandaji.
oje, oje.
Yeah.
Bana, nikukumbushe kwamba unatufuatilia moja kwa moja kutoka Sky Lounge Band Grill. Tuko pande fulani za Nyegezi kijiweni, si ndio? Hii hapa ni Buzz Vibes.
Ambayo inaletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Sky Lounge, lakini pia Mama Sabrina Fashion, wanetu pia Mazaga Brand wanaihakikisha hii hapa inafanyika. Na hii tunaizindua leo, lakini tukwambie tu kwamba kuelekea kilele cha Buzz Vibes tarehe 1 mwezi Septemba, tutakuwa tunakuletea kipindi kama hiki mara kadha wa kadha kupitia Papa Sky Bar and Grill ambayo tuko pande fulani hivi za kijiweni.
VOT Media, tumechangamka.